Viungani mwa mji wa Thika katika eneo la Section 9 utaipata bustani hii. Kwa wengi ni mojawapo tu wa maeneo yaliyotelekezwa. Hata hivyo, kuwepo kwa mviringo huu wa chuma kunazua mvuto kwa mgeni anayezuru hapa kwa mara ya kwanza. Kulingana na wale wanaofahamu hali hapa, kuliko mviringo huu kulikuwa na mti mkubwa sana aina ya mtini maarufu kama mugumo. Mti wa mugumo unaenziwa sana na jamii ya Gikuyu kwani uliaminiwa kuwa makao ya mungu wao, yani Ngai. Miti ya migumo ilitumiwa na jamii hiyo kama madhabahu ya matambiko. Inadaiwa kwa miaka mingi iliyopita, nabii wa jamii ya Gikuyu kwa jina Chege au Mugo wa Kibiro alitabiri kuwa kuanguka kwa mti huo wa mugumo wa Thika uliokuwa hapa kutaashiria mwisho wa ukoloni nchini Kenya.
Na akasema sign ile itaonyesha wazungu wataenda ni mugumo ambao utakuwa pale Thika Mutumaini.
Ndiposa wakoloni wakaamua kuujengea mti huo ukuta pamoja na kutumia vyuma ili kuhakikisha kuwa hauanguki.
Na wakati wazungu walikuja, waliingiana na wazee wale walikuweko, wakauliza kama iko mambo ya ilikuwa ya utabiri, wakaelezewa. Wazungu wakati walijua, ndio walikuja wakazingira hii mti 1948 around there, wakakuja wakaizingira na chuma na hiyo mabati mnaiona, ili wa proof hiyo unabii ya Mwafrika ilikuwa ya uongo, ati hiyo mti ikianguka Kenya watakuwa na independent.
Hata hivyo, matukio ya kati ya mwaka 1952 na 1963 yalitimiza ahadi hiyo.
Walipofanya hiyo maneno yote, ndio 1952 Kenyatta waliposhikwa tarehe 20 mwezi wa 10, branch ya kwanza ikaanguka. Kurudi 1961 Kenyatta walipoachiliwa huko Kapenguria, kabla ya kuachiliwa branch ingine ikaanguka hiyo Mugumo. Tukakuja 1963 mwezi wa 6 tarehe moshi, branch ya mwisho ama ile mti yote ya ile ilikuwa imebaki ndio ikaanguka yote, na ndio sasa tunaita Madaraka Day, sababu wakati huo ndio tulipewa self internal government na wazungu, na wazungu wakaona ile unabii ilitimia.
Kama thibitisho la utabiri huu, hayati Mzee Jomo Kenyatta akiwa rais alifika hapa mnamo Novemba 16 mwaka wa 1969 na kuupanda mti huu mwingine wa mugumo kama kumbukumbu na kurudisha mugumo ulioanguka. Mti huu uliopandwa na Kenyatta sasa una umri wa miaka 46. Kanisa hili la waumini wa dini ya Korino lipo hapa, japo hali yake ni ya kutamausha. Waumini hawapo sasa, kwani wao hufanya ibada yao kila Jumapili. Wakorino hao wameamua kulinda bustani hii kama wito. Kumekuwa na majaribio ya kuinyakua ardhi iliko bustani hii. Ndiposa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya makavazi nchini George Abungu aliweka chini ya usimamizi wa manispaa ya Thika. Licha ya eneo hili kutelekezwa na wale ambao wanahusika, umuhimu wake katika historia ya Kenya ungalipo. Mti aina ya mgumo uliokuwa hapa ulikuwa shahidi wa kimya katika juhudi za Wakenya za kujitafutia uhuru wao kujitawala. Kwa wakazi wa Thika, hadithi ya mti huo na bustani hii ni jambo wasilolijua kama usiku wa giza.
Mugumo Garden? Hapana, sijui.
Hiyo sifahamu. Unajua hiyo nisikia vile nilikuwa naisikia, ilikuwa inatolewa sadaka wakati wa zamani.
Ingawa serikali ya Kiambu haijakidhi mradi katika kuhifadhi bustani hii, kwa wale wanaoifahamu historia yake na wale wanaoenzi mila na desturi za jamii ya Gikuyu, bustani hii ni jambo la kujivunia. Alex Kiarie, QTV.